Tunaandamana na mkazi wa nyumba hii hadi eneo waliloingilia wavamizi jana usiku na kumpora.
Iko very low, mtu anaweza panda. Sio kama
Kwa siku za hivi majuzi, maeneo mengi hapa Nairobi yameshuhudia wizi wa kimabavu ambapo watu wengi wanavamiwa nyumbani na kuibiwa, wengi wa wavamizi wakionekana kutotumia bastola wala bunduki.
nafikiri wakati kama hii mlango ingefunguka, they were determined wakati ile dirisha pia waingie nayo. Sasa wakati huyo mwingine aliona sasa mlango imefunguka, sababu hiyo pia alikuwa ananimulika tocha, ananiambia, "Mama, fungua, fungua."
Mume wa mwanamke huyu anayeishi Ruai aliumizwa begani, ikambidi aelekee hospitalini leo hii kutibiwa.
Walichukua 3500, wakachukua laptop ya my daughter 3 hii ya Samsung worth 30,000.
Labda ilikuwa kama saa ngapi hivi? Kama mweza
Saa 5:30. Na hiyo operation walifanya haraka haraka kabisa. Operation ilichukua about 25-30 minutes.
Makali ya majambazi hao yalionekana kutokana na alama za hasara walizoacha kwenye madirisha na hata milango ya nyumba hii, hali ambayo imewafanya wamiliki kugharamika ghafla. Inaripotiwa kuwa jana usiku nyumba sita zilivamiwa hapa Ruai na inashukiwa kuwa uhalifu huo ulitekelezwa na genge moja la wezi. Hatua chache kutoka hapa, wenyewe wanatusimulia namna usiku wa jana ulivyokuwa mrefu.
They must have been more than three guys.
Okay.
Yeah, they must have been three guys. Eh? Because I had a simultaneous bang. You see, this is what they did. This was a bang. This was a bang. Yeah. It was as he was banging, as he was hitting the glass, whatever he was using, I suspect it must be an axe. You see, it went through, and you see what it did.
Oh, yeah.
And it was once, only once.
Kuingia ndani wakakuta mzee amelala. Akamwambia mzee, toka amka, utupee pesa na utupee simu. Mzee akasema yeye hana simu na hana pesa.
Tulisema na idara ya polisi ili kubaini iwapo visa na mikasa hii imefika katika masikio yao.
Wanapoingia ndani ya nyumba ile kuna vitu ambavyo kawaida huwa wanavilinga, aidha vitu vya vifaa vya kielektroniki sana sana, aidha televisheni ama mashine za DVD na vitu kama hivyo. Ni
Upelelezi unaashiria kuwa wizi unaofanywa katika mitaa ya kifahari unaongozwa na mwanamke mmoja. Isitoshe, maafisa wa usalama wamesema kuwa wako mbioni kuhakikisha kuwa watekelezaji wanatiwa nguvuni. Victor Wetende, Citizen Nipashe.